Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nakuletea taarifa nzuri kuhusiana na mwanamuziki nguli wa Bongo Flava ambaye alianza kuwika na wimbo wake akiwa kwenye kundi la Mzimuni unaitwa Mpiga Debe. Hapa namzungumzia Q Chief, wengi wanamuita Q Chillah, ambapo leo anafunga ndoa na yule ambaye moyo wake umekubali, umeridhia na umepoa hapo. Sasa kaa na mimi kuweza kufahamu kila kitu kinachoendelea kwenye ndoa hii. Kwanza mzee wangu, heshima yako.
Asante, asante sana. Karibuni sana.
Na ningependa, asante sana. Ningependa kufahamu kwanza jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Shaban Rashid Katwila,
Ndio baba mzazi wa Q Chief.
baba mzazi wa Q Chief Bakari Shaban Katwila.
Sawa kabisa. Na ukoo Katwila, kwanza unatokea wapi?
Ndio. Sisi ni Wanyamwezi. Sisi ni Wanyamwezi Tabora, Sikonge. Lakini Q Chief ana kabila mbili, Mnyamwezi na Mbondei. Mama yake alikuwa Mbondei, marehemu mke wangu Hadija Abushiri alikuwa mtu ambaye nani wa Mbondei, Tanga.
Sawa, mtu wa Tanga. Sawa kabisa. Mara kadhaa tukimuuliza Q Chief anakuambia mimi ni chief.
Sawa.
Na mkibisha muulizeni baba yangu. Kwanza nataka tujue huu chifu wa Q Chief ukoje? Nini maana ya chief?
Inshallah. Mzee Katwila alikuwa chifu kwenye maeneo ya ukoo Sikonge. Kwa hiyo kizazi chake kina uchifu ndani yake. Kwa hiyo na hawa wajukuu, kwanza kuna alipewa jina la chifu. Kwa hiyo ndio tunamuita chifu.
Ni kumuita tu au ameanza na kutibia?
Mambo ya kutibia yana nani yake. Kuna wakati anaweza akasaidia. Sasa ukisaidia binadamu mwenzako mambo ya kichifu, na Mwenyezi Mungu anatoa baraka zake.
Sawa. Natamani kujua mara ya kwanza Q Chief anakuja kukupa taarifa kwamba anataka kuingia kwenye ndoa, ilikuwaje? Mapokezi yake kama baba uliyapokeaje?
Mimi nilifurahi kwamba sasa ameamua kuwa na ndoa. Kuwa na ndoa ni jambo zuri. Unajua binadamu unafika mahali sasa nataka mwenzangu ili niishi kusonga mbele kimaisha. Kwa hiyo mimi nikafurahi sana na nikapeleka taarifa kwa ndugu zangu, familia yangu, na wenyewe wakampokea tena vizuri sana. Ndio maana mnaona sasa hivi shamra shamra hizo.
Na hii sio ndoa yake ya kwanza Q Chief, ashaikuwa na ndoa mbili nyuma na zote zilikwenda kuvunjika. Wakati nakupa hii taarifa ya kwenda kwenye ndoa hii ya tatu, ni vitu gani ambavyo ulimsisitiza sana kuvizingatia yeye kama mtoto wako?
Hiyo ndoa zingine inawezekana alikuwa kama amekurupuka, kwa sababu kwenda kwenye ndoa jambo kubwa. Sasa unapokurupuka alafu unakuja baadaye unaacha, sio kitu kizuri. Mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe atakulalamikia wewe, kwa nini unaacha ndoa? Kwa hiyo imekuja hii ya pili, ya tatu, nikamwambia sitaki kusikia tena. Watu wanakusisitiza uchunge ndoa yako nyingine ya mwisho, na sidhani kama na yeye atavunja tena masharti ya wazee. Wazee wanapokuambia sasa umekuwa sana, na wewe jaribu kujiheshimu. Heshimu ni kitu cha bure, na hata na watu watakuheshimu vile vile.
Na wakati anakuambia anakwenda kufunga ndoa, alikuambia ni mwanamke gani ambaye anakwenda kufunga naye ndoa, na maswali yako yalikuwa ni yapi kuhusiana na kumfahamu huyo mwanamke?
Of course unapotaka kuchukua Chumbia, lazima akueleze, mimi nataka kwenda kuchumbia hapa, nimeona hivi, na wewe mwenyewe ukiridhika, kwa sababu huwezi kumlazimisha, sitaki huyo, sitaki huyu, hapana, yeye ndo maamuzi yake. Na mimi nikaridhia, sikutaka kujua ni mtu namna gani, najua mimi sasa natalea kama mtoto wangu.
Na amedai yeye mwenyewe Q Chief kwamba mwanamke ambaye anafunga naye ndoa leo ni yule yule ambaye alikuwa daktari ambaye alikuwa akimhudumia kwenye hospitali wakati anafanyiwa operation. Hilo ulikuwa unalifahamu baba?
Okay, mimi sikutaka chama daktari au nini, mimi ninachotaka mke wa maana, ana heshima zake na wazazi wake wanamjua na wenyewe wanaridhia. Ndio maana wakampokea. Hata Abubakar umempokea, kwa sababu mambo ya huko pembeni mimi sikutaka kuyajua, lakini nilichotaka ni mke basi, ana yeye na wadhifa wake, mimi sitaki kuingilia sana, ile ni binafsi. Hata yeye Q Chief mwenyewe anasema kwamba baba, sijui nimepata daktari, hakuniambia kitu kama hicho. Kaniambia nimepata mchumba wa kuoa basi.
Q Chief ni mtu maarufu sana tangia miaka mingi, amehudumu kwenye muziki wa Bongo Flava kwa kiwango cha juu sana na kipaji kikubwa sana. Kwako unamchukuliaje mtoto wako huyu tangu aanze kupata umaarufu, na ulikuwa ukitambua tangia mwanzo kwamba mtoto wako ana kipaji, na siku ya kwanza kusikia wimbo wake wa kwanza ilikuwaje kwako mzee?
Ile ni natural. Kile kipaji ni kipaji cha Mwenyezi Mungu. Hata mimi nilikuwa na kipaji, unanijua vizuri.
Kipi? Kipi hicho?
Mimi nilikuwa mcheza mpira, tena wadhifa kubwa sana wa mpira Tanzania. Nilikuwa captain wa Yanga na timu ya taifa, nimechezea sana.
Mzee Katwila.
Sasa kwa hiyo na heshima hizo, na hata huyu kwenye kipaji chake cha usanii yuko vizuri. Kwa hiyo sikutaka kumwambia hiki kipaji chako ndo uringe nacho, hapana, kiendeleze. Na naamini kwamba sasa amejiweka sawasawa, hata kipaji chake kitarudi, kwa sababu amepata mchumba mzuri, wanashirikiana kuweka maisha mbele. Kwa hiyo na sasa atatulia. Kutulia kwenyewe kwamba inategemea na mke mwenyewe atamtuliza, na sisi tutasaidia inshallah.
Kuna kipindi Q Chief alipitia kwenye shida nyingi sana. Baba utakuwa unajua na haina haja ya kuzielezea sana. Kipindi kile upande wako ulikuwa unafanya kitu gani kuhakikisha kwamba Q Chief anarudi kwenye njia?
Okay, wewe unauliza swali zuri sana, kwa sababu kipindi kile kilikuwa kigumu sana. Kwanza tulikuwa tujue anashirika na kitu gani mpaka anabadilika namna ile. Baadaye kugundua kwamba kuna marafiki wengine sio wazuri, wanakutumbukiza sehemu sio. Kwa hiyo tukakubaliana, wana ndugu, familia yote, tumsaidie huyu, tumsaidie kijana arudi kwenye njia.
Kwenye njia.
Na yeye baadaye kugundua hivi akasema kweli sasa nirudi kwenye familia yangu. Kweli anakaa vizuri sasa hivi alhamdulillah.
Na wakati Q Chief yupo kwenye hali kama hiyo, ndugu ukiachana na wewe baba, walikuwa wakimchukuliaje?
Au ukasirika, of course kama binadamu lazima ukasirike, lakini nikamwambia sio, tuangalie kitu gani kimemsibu, tuone namna gani ya kumtoa kwenye matatizo kama hayo. Na kweli tukashirikiana, mtu anapita huku, mtu anapita huku, mpaka tumemkamata, kukamata, muweka sawa, kumweka sawa, akasema mnarudi kwenye njia ya familia. Basi hivyo ndio na Mwenyezi Mungu naye amebariki. Ilikuwa haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu kidogo. Ilikuwa ngumu kidogo, lakini tukapambana na Mwenyezi Mungu akatusaidia inshallah.
Siku nyingine nitakutafuta tukae tuzungumze kwa ukubwa kabisa, lakini leo natamani nisikie neno lako moja kama baba wa Q Chief. Neno lako ni lipi? Furaha yako ikoje?
Mimi furaha yangu kubwa kwamba huyu mtu sasa anakwenda kukaa kutunza ndoa yake, na Mwenyezi Mungu atamsaidia, na sisi tutakuwa naye Bennett, sababu ukimwachilia huwezi kujua mambo mengine yakamshinda, lakini hawezi kumshinda, na sisi tupo na Mwenyezi Mungu yupo, anasimamia. Tunamuomba aachane na nani na mabala mengine, mambo mengi ambayo yalopita nayo asifikirie sana. Sasa hivi afikirie namna ya kuishi na mke vizuri, na Mwenyezi Mungu atasaidia inshallah.
Hongera sana.
Amina sana. Karibuni sana.
Asante sana.
Na mimi nashukuru.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube, pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.